Nitakupatia moja uende uletee kerende yako yote mkae ndani kwa truck. Sijui mwachanangi kwa namsaidiani. Alafu pate mtu mwenye anakuambia ukweli, huu mtu ni mbaya. Guys on TikTok, I want to tell you one thing. There is nobody mwenye anasema ati Geoffrey beshte yangu aliwahi stretch venye nilistretch kwa ajili yake. Hakuna. Nawaambia ukweli wa God, hakuna. Guys, I went beyond. Nilikuwa naachana delegate nalipa mtu wa job afanye job yangu ndio niende kukaa ni protect Geoffrey restaurant as akuwe safe. Mtu asimuingililie. Fans wa Geoffrey mchunge sana. Mnakujaga kutukana tu mtu ati Geoffrey amelia. Hata si tunalia ndani ya mioyo but hatuwaonyeshi. Life abroad is so hard. Somebody holding your hand abroad. Surely na si serikali, hata serikali kupatia pesa venye natesaga mtu. Mtu tu ametoka Murema, ha? Nikabebana tu hivyo hivyo nikakuja. Guys, stop. Geoffrey, tell your friends to stop what they're doing. Marafiki zako wananitusi juu yako. Ulikubali wakanifungulia kikao. Ha? Choku, God bless your soul for having stood with me. Nasikia hata Rocha alinitetea juzi. May God bless your soul. Watu mnasimama na ukweli, Mungu awabariki. Cause at the end of it all, ni ukweli itabaki. Ni ukweli itabaki. Kuna place itafika TikTok ibidi watu wajuane. Mtaambia watu ni utaficha uso wapi? Utaficha. Na maybe the last car left ni yangu, lazima nikupatie lift, nitakukanyaga nayo. Hata the Israelites pia waliambia Mungu simamisha jua tupigane hii vita. Nitaambia Mungu subiru ni mkanyange kwanza. Geoffrey unakosea. Kwanza kama kuna mtu umekosea TikTok ni Leah. Kama kuna mtu umekosea ni mimi. Kumbuka venye ulichapwa mdomo, nilikuja kuchukua usiku na mtoto wangu. Na bado juu usiku anaenda shule asubuhi tulienda kutafuta chakula. Juu nilikuwa nataka ukule. Nilikutreat kama mtoto wangu, brother yangu mdogo. Na nikakurequest uniache hapo hapo. Wacha nikuwe sister yako. Mbona ulinipeleka kwa mafisi? Watu hata hawana huruma. Yani they have no remorse. They don't even care. How can you not care as a woman? Shame on you. Shame on you. And you are abroad. Kenya inangoja tujenge taifa. Haya, tujengeni. This is not how we are going to build. Don't build a beautiful house in Malindi on top of sand. Everybody anaclap amejenga achievement. All of a sudden you scattered. Everything is gone.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Person. There are people you need to ask those questions. Mi sijui nini mnaniuliza, but hawa Nigeria, wewe unafikiria tumeenda mahali ku have a drink atu Waafrika wamefika, but hata hivyo sikwaga tusiongelee tukataka. Ushe kuja place alafu unasema okay, mimi nikikuja huku nilikuwa kai, kwani nimezimikiwa? Lazima niwashe we, ngoja. Angalia vitu ulishi kumuona ndio zina happen. Agzo, ngoja niwamalizie. Wewe umeenda place, unajua sasa me I used to live in a village. I used to have a small baby and my mother, my host mom never wanted me at home over the weekend. So alikuwa anasema ukitaka tuende uende popote nitakudrop ama utadropiwa na bwanangu. And guess what? Host father wangu kula truck yetu. Honor God. Yeye kuja kwa truck once a week kuchukua chakula. My host dad. Yani guys, let me just acha na tu nikae na Mungu. Acha nikae na Mungu. Haya, amedrop sai. Ditas tusaige. Ebu hata bwanangu ako anajua niko kwa gari. Basi amedrop sai. Ni saa ngapi? Ah, warst du mit Simon? Ah, okay. Wo ist er? Sasa nienda shule na nilikuwa nimpatie doza. Niko na pesa huku. Niangalia hata kama nitapata.
Guys, just a second. Najua sasa ananitafuta. But ningempeleka, imagine sasa anyway, ningekapeleka niko hapa. Acha apelekwe. Nilikuwa nawaambia nini, umeenda place mmekaa mnafikiri amefu nizime ona kai niki huku. What is it? Huh?
The door was not locked.
Ah, okay. I'm sorry, I don't want to play. Mmeenda place mmekaa, acha tupige story juu sasa nitafanya. Good morning, hi Wike. Hi Debate Center sema mmekaa mnafikiri okay, unajua kila mtu anajua Kenya anataka. Kuna mtu anajua kama anataka kukaa na nani maisha gani. Kuna mtu pia unafaa uambie God, si kila kitu unasema tu yenye itakuja. Usi confuse pia God. Kama una believe in God, you're going to tell God this is what I want. You have to know what you want. So umeingia place, kuna mtu anajua mimi nimekuja hapa nitakuolewa na Mwafrika, nikipata ndio nitafurahia, but nikipata mzungu pia ni sawa. Kuna mtu amekuja akijua mimi sitaki kuona Mwafrika hivyo. Sasa tumekaa unasikia watu wanakuambia ati ile meza imekaa ni makara, nasema bata watu wamejenga hao Nigeria walikuwa wanatembea hivi eh? Nashindwa sasa, alafu najiuliza nilikuja. Do you know at one time I thought I'll go back to Kenya. Heri okay, ningerudio time juu mabeshte zangu bado walikuwa. Sasa nikirudi sina hata mtu, ni TikTokers. That's why I don't mess with TikTok. These are my friends. When I come to Kenya, they are the people I hang out with. Sina marafiki. Tuache hiyo. Unajua watu walikuwa wanastaki watu, ukiingia huko wanajifanya wanakwambia oh, karibu we ni mgeni ati unaanza kuropokwa, wana take notes, wako different. Mmoja atatoka nje aende kuvuta sigara, anaambia mwingine huyu ana pepa. Kumbe ulikuwa unaenda huko unajiuza asubuhi unabebwa, si asubuhi hiyo ya kesho, but wana trace unakaa wapi. They even pretend to help you bila we kujua wamekuseti na umeenda. That's like 17 18 years ago. Guys, let me tell you, hao watu walikuwa wanalipwa as per what I had at that particular time. Niko na swali. Wenye mnasema ati natakia maybe Geoffrey vibaya, God awasamehe, aki awasamehe. Na acha niwaambie, nyinyi na shetani ni familia moja. Anybody speaking this out of their tongue and you lie to the public and act like it's true, wewe na shetani hamna tofauti. May God have mercy on you. The mercy that he had na ule mwizi alisulubishwa msalabani, because I want to believe huyo mzee hakukuwa mwizi, alikuwa kijana. Hebu nitaangalia kwa Biblia, kuna Biblia iko na picha. Hakukuwa mzee ama kijana, sitaki kujua, but alikuwa amewekwa msalabani. Hakujua kuna awa inaenda kufika na hata uliwa na hata kufa. Kuna watu wamesulubishwa hapa TikTok juu ya uongo. Kuna mtu aliendaga chini ya maji TikTok juu ya uongo ya watu. Mnakuja tu mnapiga mtu na mawe left right center, hata mjui kama ni ukweli. Huyu mtu akapotea kwa ajili yenu na hamjaacha bado. Kuna mtu ameishi kufanya mtu aliye milele. Unajiuliza mbona hausucceed? Unauliza mbona watoto wako wako vibaya shule? Ha? Unaangalia mwingine akiendelea, na si eti hauwezi endelea, ni tabia zako and your thoughts about other people. Let me tell you, cause hamnijui, sina hiyo tabia, sina na hata sijaifundishwa, na God akapenda nipate rafiki ambaye hana hiyo tabia. Dada, ulikufa ukaniacha. Unajua tulikuwa tukiongelea nini, tunaombea nini? TikTok had become a topic in our lives for the last 2 years. Hata dada akienda kukufa bado hiyo month alikuwa anakufa, tulikuwa tunaomba because I was going through something. TikTok, chungeni vinywa zenyu, mnakosea. Na msieke Mungu mbali na TikTok. This is your life. There is no life after TikTok. Which life? Kama pande utakuja una spend siku yako yote unafanya, that's your life. There is no life you're going to have outside this. If this is the life you've chosen, you can make it beautiful. Mbona kuna Mkenya anahubiri injili watu 500 wana watch. Mbona asiniambie mimi nianze, we anza. Mbona hatuna hiyo kitu? Pia inanishangaza. Shetani amechukua kila altar, yani all the altars have just been ordained, ziharibu na zibomoe. Guys will not find me there. Wacha nibaki bila, wacha nipoteze gari zangu na mali yetu yote, sitapatikana hapo. Mimi mtoto wa pastor, my mom never taught me that, she didn't. Msiniekelee vitu sifanyangi na msifikirie mtanibadilisha, sitakubali. Unajua kwa nini? 'Cause nimechagua amani. God alijua kila kitu na hata saizi amenifanya busy. I have people who came into my life. My family has grown and I'm so busy. Imagine niko busy and I love it so much. Saa zile siko job kidogo TikTok, nikiingia tu hapa ni park, niko busy. Yani tunaongea, tunacheka, tunafanya, nashona, nafanya. Sijawaonyesha, kuna siku nitaonyesha kenye mimi hufanya saa zile siko TikTok. But let me tell you, if you know deep down your heart, kazi yako ni kuongea, jana niliona hiyo nikashangaa, but ni uongo. And there is no But sasa nitakupatia moja uende uletee kerende yako yote mkae ndani kwa truck. Sijui mwachanangi kwa namsaidiani. Alafu pate mtu mwenye anakuambia ukweli, huu mtu ni mbaya. Guys on TikTok, I want to tell you one thing. There is nobody mwenye anasema ati Geoffrey beshte yangu aliwahi stretch venye nilistretch kwa ajili yake. Hakuna. Nawaambia ukweli wa God, hakuna. Guys, I went beyond. Nilikuwa naachana delegate, nalipa mtu wa job afanye job yangu ndio niende kukaa ni protect Geoffrey restaurant as akuwe safe, mtu asimuingililie. Fans wa Geoffrey mchunge sana, mnakujaga kutukana tu mtu ati Geoffrey amelia. Hata si tunalia ndani ya mioyo, but hatuwaonyeshi. Life abroad is so hard. Somebody holding your hand abroad. Surely, na si serikali, hata serikali kupatia pesa venye natesaga mtu. Mtu tu ametoka Murema, ha? Nikabebana tu hivyo hivyo nikakuja. Guys, stop. Geoffrey, tell your friends to stop what they're doing. Marafiki zako wananitusi juu yako. Ulikubali wakanifungulia kikao. Ha? Choku, God bless your soul for having stood with me. Nasikia hata Rocha alinitetea juzi. May God bless your soul. Watu mnasimama na ukweli, Mungu awabariki. 'Cause at the end of it all, ni ukweli itabaki. Ni ukweli itabaki. Kuna place itafika TikTok ibidi watu wajuane. Mtaambia watu ni utaficha uso wapi? Utaficha. Na maybe the last car left ni yangu, lazima nikupatie lift, nitakukanyaga nayo. Hata the Israelites pia waliambia Mungu, simamisha jua tupigane hii vita. Nitaambia Mungu subiru ni mkanyange kwanza. Geoffrey, unakosea. Kwanza kama kuna mtu umekosea TikTok ni Leah. Kama kuna mtu umekosea ni mimi. Kumbuka venye ulichapwa mdomo, nilikuja kuchukua usiku na mtoto wangu. Na bado juu ni usiku anaenda shule asubuhi, tulienda kutafuta chakula. Juu nilikuwa nataka ukule. Nilikutreat kama mtoto wangu, brother yangu mdogo. Na nikakurequest uniache hapo hapo. Wacha nikuwe sister yako. Mbona ulinipeleka kwa mafisi? Watu hata hawana huruma. Yani they have no remorse. They don't even care. How can you not care as a woman? Shame on you. Shame on you. And you are abroad. Kenya inangoja tujenge taifa. Haya, tujengeni. This is not how we are going to build. Don't build a beautiful house in Malindi on top of sand. Everybody anaclap amejenga achievement. All of a sudden you scattered. Everything is gone. Just do it right. And that's why I'm requesting you on TikTok, because if I call you, you're gonna come and say amenipigia. Sikupigi nikwambie chochote. Mambo Mungu, hii ni ya kujitakia, isimamishe. Uliambia marafiki zako sana, vitu vingi sana juu yangu na ni makosa. Unajua venye nimesa, you know. Guys, I have to go. Boss Khan, umekuja kunitembelea, nipelekeni tena. Kwa imagine I don't even this day somehow I feel like it's okay watu waongee because you need a name. And if my name makes you feel good guys, that nilimtoa Berlin. Hakuna Berlin nilitoa Geoffrey. Hakuna said me, and I wish people can use the right words that they used. Leah, kama naweza pata kazi nimekabali nikakanyaga kubwa kubwa nikakana tukapa job. Nilikosea nini? And €1500 nitarudia ni pesa mingi. Acheni kusema Pate alikuwa analipo pennies. Pennies ni nini? Nyinyi mko Ulaya mnalipo hiyo pesa, mnajua pesa kufanya hiyo doni dopoama.
Si do mbaya. Na si unaongea Kijerumani, you are speaking English 24/7. No. Tuache hii mchezo. Tafadhalini nimewaomba. Ambao mnaniongelelea kwa mkinikondolea macho, if you are bitter with my life, hiyo sasa itabidi uambie Mungu wako, mimi sijui venye nitawasaidia. I don't know. I wish I knew. Tenda kupark kwa mall. Leah you apambane na hali. Hapana, anakosea. Anakosea sana. Mimi naona anakosea. Unajua kwa nini? Anapeleka majina za watu wenye hawajamkosea kwa watu ambao hawana huruma. What do you expect? What do you expect? Una expect nini? Alafu at the end of it Leah ni mzuri. Uambie watu mimi ni mbaya, lazima pia pole pole kuna vitu wezi ukafanya Hoet of Morgan. Yani leo Leah alikuwa mzuri, kesho ni mbaya aje? Na juu si kuwa mbaya, hii kitu ilitoka wapi? Just because I never brought you guys to my home. Mlikuwa mnatafuta nini huko? Mlikuwa mnataka kufanya nini kwa boma yangu? Boma ya wenyewe, si boma ya TikTok. Hii boma iko na mtu. It has a head, ina watoto. Mlikuwa mnaenda juu mngekuja wote, sina wajua, sina waonanga. Give me a break. Kapaka hata kwa mall juu naweza anguka hapa nikivuka barabara. Mlikuwa mnaenda hiyo kitu mpaka leo nitauliza na sitaacha kuuliza, mlikuwa mnataka kwenda wapi? Mwathiaga kũ? Mukute magũrũ macio manyu maraihu. We hebu mnikome, msiletee watu wenye mtu ako Germany, mtu ako Ulaya na mambo zake, mwachane na watu, nimewaomba. It comes to a place things have to come to an end. History ya Geoffrey imeongelelewa mwaka mzima. Kwani itaisha lini? Na hata hakuna tunaona ikiendelea. You know, if you talk about something and it's something going on, there is nothing going on. It's the same thing over and over again. Hata mimi nimekasirika sasa. But sijakasirika makasiriko ya muda. I'm going, nikiingia gym nitanyamaza. Aya, shit. Unaona ni juu yenu ningeenda one way. Guy, I have to make a turn. Imagine kama ningewaleta kwangu na saizi venye mmenitukana ningeambia Amani nini? Hata muanguke tu. What would I have told my kids? Okay, they already know that nilichambo TikTok and everything, and that's not a big deal because they also have to learn. Mi nachambo leo, next time ni yao juu pia wana grow na wako TikTok, eh. But kitu ya kuwaleta kutokuwaleta kwangu ndio imeleta hii hasira yote. Mbona Ulaya watu hawatembeleani? Tulikuja huko kutafuta pesa. Mi niliwaambia jana, I used to live in one room. So for me even a one bedroom apartment is luxury. Ulete Mkenya kwako aseme hata hana chochote, si niliona. And yeye kwake anasema kona kila kitu. Protect your space, guys. Unless mtu aingie TikTok kwako bila simu, itupe kwanza uko kwa dustbin. Utakuja kuandikwa hapa mambo hata hujaisikia. No. Imagine. Nimesikia vibaya. I think when Christine was mentioned my heart broke, and that's why nimeongea. Mi singeongea, naongea kwa nini? Mi I don't talk. Mi ongea kwa platform yangu. Huyo dem tuliongea muda mrefu sana na yeye. Hukufaa kwenda kumtaja kwa hao madem. Na wezi, you can't be speaking about somebody to other people. Why? Akidada, our times, you are just the best person ever. You are a friend. Yani, hata sijui. Ula usikae na rafiki. Aki guys, mtakaa tu hapo hapo mpaka tufike juu nataka kuomba. Nataka kumaliza hii kitu na maombi. I have to pray. Ka uko na rafiki mpoa Germany ama Europe, mweke poa, hata Kenya. But Kenya unaweza enda kwa shosho yako kukiharibika, unaweza ukapigia shosho mpatane huko vitu kazi, ama mamako ama sister yako ama hata salon wanapenda watu, utaingia salon umekiwa kucha, wacheke, waambie mnataka tu have a drink, mcheke huko. Huko hatuna watu, we are all alone. And then you get that person, we ndirwekora rĩngĩ niĩ mwana wa pastor ngekunya matũ makwa ndĩ wika. Mna mchezo moja mbaya mpaka inakaa embarrassing. Kuna scenario nimeona naona aibu. In Germany tunasemanga Fremdschämen, ich schäme mich, ehrlich. Ich schäme mich ein Kenianerin in Deutschland zu sein wegen ein paar Dinge tunafanya hapa. Tuacheni, watu wetu wako TikTok siku hizi wanaona. Think about our kids bwana. Ai. Wacha kila kitu ikuwe na limit. Hata kama ni chai na kunywe, kunywe chai ina make sense. Hata kama ni mchambo ni poa, but msiende hii imevuka mpaka.
Guys, I want to end these talks. Kama nimekosea mtu poleni sana, lazima ningeongea, nilikuwa hurt and nikasema hapana. Sitaki kusikia mahali nikisikia I think Geoffrey akisema sitaki mtaje Leah, inanifanya nasikia pressure ikipanda. Sijui kwa nini. Hiyo tu inanipandisha pressure, nimenotice juu. Naona sasa kwa nini? I think Geoffrey usiambie watu tena wasinitaje. I think unakosea, usiwaambie tena, wacha ikue hivyo. Ulishaharibu, wacha Mungu atengeneze. Usiseme tena. Inanifanya nasikia kukasirika sana. Nimekuomba na moyo wa Mungu usinitaje tena. Usiambie mtu ati mimi ni mzuri, wacha Mungu anipiganie. Hii vita utanipigania. Juu wewe ndio uliwasha. Guys, I'm going to the underground in case the net ipote. I'll wish you a very good day. Take care of others, watch out and remember, machozi ya mtu hautaikwepa, hautakwepa. Mwanamke mzima hata mlilia Mungu ikukwepe, utakwepa, itakuramba. Utaambia watu nini? Hamwezi fanya hivi. Na watu nauliza wana miaka ngapi ya Mungu? Kuna vitu zinanishangaza. Kuna vitu hata naambia Mungu asante usika ya familia. Yani kuna wamama wa, yani you just say thank you God that mimi hata ningekuwa na kazi na kuna tabia za wanawake wengine ningemkuta Kenya nimchape kofi tena vizuri sana. You don't do some things as a grown up. Kuna vitu ziko na limit. One minute Leah ni mzuri, the next minute hey, rururu, ndikwenda nie mutikahake macoro macio manyu. Guys, kwaherini. Kwaherini, na nimewaomba hizi vitu mnaniongelelea mniachilie, na kama mtaniachilia msinitag, ongeleni huko peke yenu, mniache. Nimewaomba. Na nyi wanaume mko Kenya mtutetee pia. Mnaona venye huku kumewaka moto. Kwani hata Kenya mtu unaweza furahi ukiona bibi yako anapelekeshwa na vitu za uongo. Mbona watu wasisimame? Mbona boss asifungue live yake aseme hata akatae juu ako na hiyo space? Hata mwiti, mbona msikatae? Nyi mnafurahia kuona kenye kinaendelea. Kuna vitu zingine lazima zisimamishwe. Lazima. Kuna siku nilikuwa naangalia asubuhi venye nimeamka, nikasema hata mtoto wa Raila nimemhurumia kidogo. Kwa nini? Okay, kidogo, nusu kidogo kwa nini? Ukikuwa kwa social media lazima tu kubali maneno zingine, but kama binadamu kuna vitu huwezi ukafanya. Huwezi. How do you sleep? How do you sleep? How? How? And even a mother, mtu umebeba, yani God akakutrust na uhai. Kuna mama analilia mtoto. Na we God akakutrust na uhai akakupatia mtoto. Hujui hata atakuaje. Hujui. Ukakuja nchi ya wenyewe. Like seriously? Na una expect kuvaa vizuri, ung'are, eh? Filter ikusaidie, ukuje mbele ya watu, ha? Uongee maneno ambayo unajua 99.99% ni uongo, but juko na fans wako watatap tap, watatuma emoji za kicheko, ha? Hiyo story itakuwa ni ya ukweli. Uharibie mtu ambaye ako mahali hata hakukula, juu maybe Friday ni siku ya kuomba. Okay, sisi Friday hatulalangi mapema cause it happens that tunajua Friday kanisa inaendelea Kenya, watu wandaga huko kuna kesha nini, so we try to kesha pia tukiongea. Kuna mtu amekesha akiomba huko na wewe umekaa hapa unamuongelelea. How? Utaongeleleaje mtu amba May God have mercy. Yeah. May he just have mercy. Yeah. Nimewaacha, bakini salama. Fans wangu, asanteni. God our bless. And let me do marketing for our gym. You can park for free. We have so many spaces. Like look, huku kote unaweza kuja usimame and it's all free. Unaingia hivi, you don't even need to wear anything warm. Okay, warm of course, but si lazima ati vitu mingi. Kwa nini? The gym is right here. Unatoka, unapiga left, like look, nitatoka nimeingia hivyo, nimeingia kwa gari in the gym. Nimeingia kwa gari in the gym. Be kind. Have a good day. Take care. Bye. Jeni wangu, fans wangu, asanteni. Mungu awabariki. Asanteni kwa kusimama na mimi. God awa bless. Na msimami na mimi, mnasimama na ukweli. That's just the best you can do, especially on this app yenye imemaliza kila mtu nguvu. Wengine nawapatia shangwe. Yeah, bye guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.